Haleluya, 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 haleluya. Ndugu msikilizaji wangu na rafiki yangu mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni jambo jema la kuweza kumshukuru Mungu kufika masaa haya na wakati kama huu na majira kama haya. Nadhania endelea kufuatia ukurasa wangu, fuatilia kila siku, kila saa. Nadhani utabarikiwa pale ambapo umechoka, umekata tamaa. Nakwambia utaendelea kubarikiwa kila siku na kila saa. Nataka nikwambie, ninakupa tumaini kabisa katika ulimwengu huu ambao tunakwenda kufunga historia ya ulimwengu. Hali ya dunia sio nzuri kabisa. Endelea kufuatilia, endelea kufuatilia rafiki yangu mpendwa. Ninakupenda sana, ninakupenda sana. Kwa nini nakupenda? Kwa sababu naendelea kufuatilia yale mambo yaliyo sahihi. Acha kusikiliza kwenye mitandao vitu ambavyo havikujengi, vitu vibaya, viovu. Nakwambia kabisa, shetani ni mjanja. Shetani anajua wakati tulio nao. Anajua wakati tulio nao ni mchache tena sana. Anafahamu kabisa. Na ndio maana ninakwambia rafiki yangu, katika ulimwengu huu ambao tunakwenda kufunga historia ya ulimwengu, kuna vitu vingi vinavyoendelea. Sikiliza nikwambie. Nataka tusome fungu moja tu. Nadhani utapona kiroho. Fungu moja tu. Nalo linapatikana katika kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza na ile aya. Wakorinto wa kwanza 6 na ule mstari wa 8. Tuanzie 8 pale, tushuke kidogo. Kama haitatosha tutasoma na Timotheo ya pili 3. Tusome mafungu hayo mawili. Wakorinto wa kwanza 6 na ule mstari wa 8. Neno la Bwana linasema hivi. Mstari wa 8, neno la Bwana linasema hivi: bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, naam, naam, hata za ndugu zenu. Mstari wa 9, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala walevi, wala watukanao, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu wetu. Mstari wa 12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatimii chini uwezo wa kitu chochote. Sikiliza, neno la Bwana linatusha tunaposoma hapa. Ukija mstari wa 15 inasema hivi: je, hamjui kuwa miili yenu, miili yetu sisi, hawa hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Bali vitoeni viungo vya Kristo na kuvifanya viungo kuwa viungo vya kahaba. Hasha. Mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja, ni mwili mmoja naye? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Yesu hapa neno la Mungu linatuambia jinsi mwili wangu huu ni mwili wa Mungu.
Mwili wangu huu ni mwili wa Mungu. Na ndio maana hapa tunaona jinsi neno la Bwana linasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Uwezo ukautoa mwili kuwa mwili wa ukahaba, kuwa mwili wa uasherati. Hapana. Sikiliza nikwambie ndugu, sikiliza nikwambie, miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ile ya kushinda dhambi, ya kushinda vishawishi. Sikiliza nikwambie rafiki, miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sikiliza, sasa hivi unaona kabisa ushoga unavyoendelea huko. Hii hali sio hali ya kawaida. Neno la Bwana linasema miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, ambapo Mungu anakaa katika miili yetu hii. Sikiliza, mara pengine neno la Bwana linasema katika miili yetu tumtukuze nani? Tumtukuze Mungu. Sikiliza nikwambie rafiki, mwili wako huu, mwili wangu huu sio wa kwako, ni wa Mungu. Na ndio maana Mungu, hii pumzi inayotoa ni ya Mungu. Na ndio maana anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu inayompendeza nani? Inayompendeza Mungu peke yake. Sikiliza nikwambie, tunaishi katika kizazi hiki ambacho kimejaa miujiza. Watu hawataki kusema vitu kama hivi. Ili fungu linajieleza wazi. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 na ile aya anzia 8 pale, isome vizuri, ona kwamba miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mara popote unaponisikiliza, hii ni sauti ya Mungu inakusihi ufanye mabadiliko kabisa. Sikiliza, sikiliza, tusome sasa jinsi watu wanavyotumia vitu miili yao vibaya kabisa, miili yao vibaya kabisa. Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji, unajua kabisa mwili wako, mwili wangu na mwili wako ni wa Mungu. Mimi kwa macho yangu nimetembea, nimekutana na mashoga kabisa, na wako lazi kabisa, na katika mataifa ya wapi kadi tuko nani, wanakwambia ushoga ni kitu cha kawaida, ni kawaida. Sasa hapa Biblia inasema miili yetu hii tuitoe kuwa dhabihu takatifu inayompendeza yeye. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linatuonya kila siku kila saa, kila siku kila saa linatuonya. Hata hapa niko hapa kukwambia habari njema ya huu ufalme wa Mungu. Niko hapa kukwambia jinsi Mungu anavyokupenda. Huo sio ujanja wako rafiki yangu. Mwili wangu huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sikiliza, hapa Paulo anasema zamani tulikuwa kama walimwengu kama hivyo, tulikuwa makahaba. Tulikuwa makahaba. Paulo anasema tulikuwa wazinifu, lakini baada tulipokuona hakuna faida yoyote. Paulo anasema yafaa nini? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima tutumie miili yetu impendeze Mungu. Rafiki yangu msikilizaji, Mungu anakuja kuihukumu dunia. Mimi na wewe tunatafakari nini? Tunatafakari nini? Yesu anarudi. Yesu anarudi. Angalia dalili zote hizi na shetani jinsi anavyotumia kuhusu maasi.
Unajifunza nini? Kristo anakuja tena. Sikiliza, pamoja na elimu yako hiyo ulionayo, itumie vilivyo vyema, mtukuze Mungu pamoja na elimu yako. Chochote kile Mungu alichokubariki, umejenga, una elimu, una magari, vitumie kwa usahihi. Chochote kile ulicho nacho vitumie kwa usahihi, maana miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tumia, tumia, tumia akili yako. Shetani anajua namna unavyokaa humo kwenye mitandao, anakuvuruga akili, anakujaza vitu viovu kila siku, kila saa. Neno la Bwana linasema hivi, miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, ambapo hapa ndipo katika mwili wangu Mungu anakaa ndani. Yale matendo mabaya yako ndani, vile vitu viovu viko ndani. Kwa hiyo Mungu anapokaa ndani, anasafisha ule uchafu wote, mabalaa yote, ila zote za mwovu shetani. Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji, neno la Mungu ni hai kabisa. Na ndio maana hapa unaposoma kile kitabu cha Wakorinto, nitaka tusome mafungu mawili, lakini nimeona kwa leo tusome tu fungu moja tu. Tutoke na maana fungu hili moja tu. Tunasoma hili fungu la Wakorinto wa kwanza 6, nimeanzia mstari wa 8 pale. Soma vizuri, kaone. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji wangu. Tuko katika kizazi ambacho tunakwenda kufunga historia ya ulimwengu kabisa. Je, Kristo anaporejea mara ya pili, unatamani kuja kumlaki anapokuja mara ya pili? Shauku yako, unatamani Kristo anapokuja mara ya pili kuja kufurahia ufalme wa Mungu? Tazama dunia, tazama dunia inavyochanganya hata watawala. Tazama dunia ilivyowachanganya wakuu wa dunia. Tazama dunia ilivyowachanganya watawala. Tazama dunia inavyozidi kuwachanganya watawala kila siku, kila saa. Tazama hali ya dunia ilivyo, rafiki. Tazama maajali yanavyoua watu. Tazama watu wanavyokufa katika maajali. Tazama watu wanavyoteketea kila siku na kila saa. Tazama, hakuna tena amani, hakuna usalama tena. Tazama hali ya dunia ilivyo. Mimi na wewe tumejiandaa vipi Kristo anapokuja mara ya pili? Sikiliza, je, unajiandaa kweli kweli? Je, huoni dalili kabisa? Ndugu msikilizaji, nimekuja na hili. Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akubariki kwa jina lake Yesu Kristo. Amen. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu na Mungu mwenyezi, tazama msikilizaji wangu huyu, mambo haya yanapotokea yasimchanganye, kamsaidie, kampiganie, kampatie neema na baraka katika pendo lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, akutunze kwa jina